Kwa hiyo ni wajibu waazimie kwamba sitarudia, lakini haimaanishi kwamba ukirudia yale ule msamaha ulioomba mwanzo umekataliwa. Na hii ndo ushawishi na ulaghaifu ambao kwamba shetani anatumia kutulaghai wengi. Pale unapofanya dhambi na ukaomba msamaha kisha ukarudia tena dhambi ukaomba msamaha, shetani akushawishi akwambia, sasa mbona unamchezea Mola wako shere? Umeomba mdhambi msamaha warudia, umeomba msamaha warudia. Sasa fanya hivi, wewe fanya mpaka utosheke, kisha ukimwomba msamaha itakuwa umeomba msamaha ya ukweli. Sasa ndio umeacha ukweli ukweli. Wewe wasema basi wacha mimi niendelee kujivinjari vizuri, ninywe vizuri mpaka nitosheke, mpaka nikirihike, nikinae, alafu nikitubia nitaacha kweli kweli. Kumbe siasa ya shetani, kadri unapokolea kwa dhambi ni kadri unakosa utamu wa hilo dhambi, na ili upate utamu wa dhambi ni lazima upande daraja ya juu, utoke pale ulipokuwa usongee juu, ndio sasa utaona utamu wake. Ndio kuna watu ambao kwamba wakivuta sigara wakiacha umwana kichwa, si ndio? Je, mwanzo alipoanza kuvuta ilikuwa wakiacha umwana kichwa? Hawaachi, si ndio? Hawaumwi, si ndio? Lakini pale ishakolea, wakiacha fanya umwana kichwa. Alafu pia baada ya kuumwa na kichwa itafika wakati wakivuta hawaihisi tena. Sasa taka kitu ambacho kwamba atakihisi, sasa inabidi asonge step nyingine juu, atoke kwa sigara ingie kwa bangi, pamoja na kuwa nahisi biidhnillah mji wenu wa Unguja mitihani hii imesalimika nayo. Kwa hiyo shetani ili akutoe kwa dhambi dogo kupeleke kwa dhambi kubwa, atahakikisha hili dhambi dogo hupati tena utamu wake, ndo ataweza kusongeza kwa dhambi lingine.
MBTV, dira ya maisha yako.